Watu kama sisi. Nyumba nzuri sana tumepata kwa bei, yaani kwa bei ya nafuu kabisa, 30,000 nyumba yote hii. Angalia chumba nini, makochi, yaani 30,000 vyote hivi. Bei sipo sana. Na tuhami hapa.
Wewe bro.
Ah, safi tu, kwema.
Vipi? Safi.
Ah, bwana mimi nipo hapa, niko busy busy hapa naangalia kombe la dunia hapa, kina Messi naona wanasumbua sana sasa.
Mm. Ndio asubuhi tumeanza kubeti na kubeti sasa hivi.
Yaani sasa hivi nataka nipige hela.
Na sawa. Tuachane nayo. Bwana, mimi kuna kitu kimoja jana sikukielewa, ujue.
Ndio. Kitu gani hicho?
Kipindi tunaingia ndani, niliona kama kuna mtu nyuma yetu alitokea.
Ndio. Mtu.
Eh. Lakini baada ya kuangalia nyuma sikuona mtu yoyote. Unajua mpaka nilianza kujiuliza maswali. Hii nyumba ikoje? Yaani kipindi tu tunaingia humu ndani, niliona kama kuna mtu nyuma yetu alitua.
Sasa hiyo bwana mdogo, inawezekanaje kipindi tunaingia tena uone wewe mtu tena mwanamke, wakati mwenye nyumba ametuambia kwamba hii nyumba ni ipo huru, hamna mtu yoyote pale? Lakini wewe unaposema kwamba labda uliona mtu pale, labda maruweruwe yako tu, labda umeanza kuvuta bangi siku hizi.
Sio maruweruwe. Akili yangu ilinituma nyuma yetu kulikuwa kuna mtu. Lakini sio mbaya. Kwa kuwa ndio tumefika hapa, tutajionea wote.
Yaani mimi bwana mdogo siwezi kabisa kuwafiki hilo jambo.
Sawa.
Yaani mimi bwana mdogo siwezi kuamini kabisa kama hii nyumba ina maruweruwe. Nyumba nzuri kama hii, itawezekanaje hicho kitu ambacho umekiona wewe? Wewe itakuwa bangi na kuchanganya sasa. Inatakiwa ujipange. Na mimi siwezi kuhama kwenye nyumba hii kwa sababu umesema kwamba ina maruweruwe, labda si umeona nani?
Haya, haya, sawa. Nikuelewa basi. Ngoja mimi nianze kuangalia hapa msosi yetu tunakula nini sasa hivi asubuhi.
Basi hayo ndo maswala sasa. Sio kwamba kuleta maswala ya kwamba labda umeona mtu nini.
Haya, si nimekuambia bro yaishe sasa. Ndio umeanza kunichamba tena.
Ah, nenda bwana ukaangalie kwanza chakula bwana. Hapo umeniingizia virus zingine hapa. Yaani mtu ah, si.
Ah, hivi. Unasikia? Hebu toa hata buku basi hapo nikanunua hata sukari afu tuje tupige hata chai. Wala mimi hapa sina hela hata.
Mambo ya buku tena. Sina hela hapa kwanza, sina buku kweli.
Eh.
Ah, hii hapa.
Hapa bwana. Eh.
Tosha hii.
Hapa hata ni robo ya sukari afu hapo na vitu vingine kama nivitafunia hapo maisha yanaenda.
Haya, haina shida sasa.
Icon on this.
Oya. Huyu jamaa wangu Juma. Vipi ile mishi yetu ambayo tuliongea vipi imetiki? Eh, kuhusu ile issue yetu ambayo tuliongeaga ile. Ah. Bwana mimi nilikuwa naisubiria kwa hamu sana yani ile issue. Lakini kwa kuwa imetiki ndo vizuri sasa. Ah, si ndo nimekuja kwenye hii nyumba hapa, nimehamia juzi juzi hapo. Yaani nyumba ipo vizuri mwanangu, yani nyumba ipo vizuri sana aisee. Bei yenyewe ni ndogo kweli yani, ndogo kweli. 30,000 nyumba kama hii mwanangu, ungekuwa umeiona mwanangu ingekuwa unyama zaidi.
Rashidi! Rashidi!
Sasa babu.
Rashidi! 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 Njoo!
Eh, sauti nini inatokea huko?
Wala sina pa kwenda mimi, kodi ya nyumba nayo nimelipia miezi 3. Oh, juma hili mimi sielewi, sijui juma la maajabu. Oh, nashindwa elewa.
Vipi?
Sawa tu kwema.
Safi.
Unaonekana kama umechoka choka vipi kulikoni?
Ah, aisee, kulikuwa na mchongo hela nilikuwa naufuatilia bro.
Ndio.
Nimefeli. Hapa eh.
Umefeli?
Hapo ndo nilikuwa nauzia wa msosi sasa hapo sijui msosi hivi tutapatia wapi.
Lakini hayo mambo ya msosi hebu achana nao kwanza. Mimi kuna vihela kidogo hapa nilibakiza. Lakini sasa mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Mm.
Unajua mimi jana bana nilikuwa pale nje. Nilikuwa na mishemishe zangu pale, nilikuwa na kunywa maji afu nilikuwa naongea na jamaa fulani hivi. Yule jamaa ambaye tulimwachaka kule alikuwa ananipa mchongo fulani hivi.
Mm.
Lakini sasa katika kuongea kwangu sasa nikasikia kama mtu vile ananiita.
Mm. Wapi?
Hapa hapa kabisa hapo nje hapo nilikuwa nimekaa.
Na huyo mtu alikuwa anatokea wapi kipindi anakuita?
Yaani mimi nilikuwa naisikia tu sauti kama vile inatokea nyuma.
Aha, si unaona sasa nilivyokuwa nakwambia. Tangia siku ile tunaingia humu ndani. Mimi nikwambia kuna mtu mimi nyuma yangu kipindi tunaingia humu alitokezea nyuma yetu, lakini hukunielewa. Nilikuwa nakwambia.
Mimi nilikuwa nadhani labda ni maruerue tu, lakini sasa na mimi kimenitokea kitu kama hicho.
Eh.
Lakini cha ajabu sana cha kushangaza, nilipotoka tu pale kwenda kuifuatia ile sauti kwamba niende nikaangalie nani kule nyuma ananiita. Yaani kwenda kule sijaona mtu. Sijaona mtu yeyote yule. Baadaye sasa nikakalia tu kurudi.
Sasa.
Sasa mimi ndo najiuliza sasa hapa kuna nini? Lakini mbona nyumba ni nzuri sana.
Haya sasa. Haya sasa ukisikia ya kuwakanyaga tumeyakanyaga. Unaambiwa nyumba ni 30,000, lakini ukiangalia mazingira ya ndani yalivyo ni tofauti na hiyo bei.
Na mimi ndo nilishangaa sasa 30,000 kila kitu, TV, masofa, si nini nini. Yaani hii kwanza hii TV kwanza inanunua shilingi ngapi?
Eh.
Unasema kwamba 30,000, 30,000 mtu anaacha hivi. Mimi sijawahi kuona wana chumba cha hivi. Lakini sasa nakwambia kwamba na hatuhami humu sasa. Na tuone sasa mwisho wake unakuwa nini.
Oya bro, kwa yale mazingira hatuhami humu.
Hatuhami mule. Yaani mimi humu hatuhami. Mimi nataka mpaka nimuone yule ambaye alikuwa ananiita jina langu. Anaita jina langu kabisa Rashidi, Rashidi.
Haya.
Au kuna Rashidi mwingine alikuwepo hapa?
Basi sawa, hiyo limeisha. Tufanye hivi, hebu nipe hela basi mimi nikaangalie sasa. Maana hapa mimi na njaa kinoma yani.
Angalia hapa, si nilikuwa na kisenti senti hapa. Sawa mambo bwana, haya mambo haya. Si buku mbili inatosha?
Sasa buku mbili bro ndo hizo.
Eh, ndio hiyo tu.
Basi haina shida.
Lakini uwe makini.
Haya poa.
Eh, kuwa makini sana ndugu yangu.
Ametajirika kwa sababu ya hilo, kweli bibi naumia. Ah, ah.
Yaani huyu muhindi leo nataka nimpige milioni 100. Jinsi akina Messi anavyocheza hivi. Wana hili nalo. Nataka kunichania mkeka mpaka saizi moja moja.
Wewe bwana mdogo, mbona umeamka usiku sana?
Nilisikia kama kuna watu walikuwa wameingia humu ndani. Wewe hujasikia hizo sauti?
Hata mimi nimesikia hizo sauti ndio maana nikaamka. Nikasemaje nje niangalie akina nani hao?
Oh, ndo mianga ile bro. Wala hatuelewi.
Yaani sana.
Oh. Nasikia.
Kama kuna kishindo vile nje kimetua. Hamna hata silaha silaha.
Oh, oh, ooh. Nimetoroka wala sina pa kwenda mimi, kodi ya nyumba nayo nimelipia miezi 3. Oh,